Tulizo kila nampenda na nijeruhi, maumivu mfululizo, furaha imeniaga kwa heri, tapata lini tulizo? Nimechoka kumia, nimechoka, mapenzi yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza.
Sema unasemaje? Nimesahau nini kwako?
Dula, mimi nishajua unapoenda. Achana na hizo kazi. Dula, mimi niko tayari hata kuiba nyumbani, hata kumuomba baba yangu. Ili mradi tu nifanye maisha na wewe, achana na hizo kazi unazozifanya. Tafuta kazi nyingine ya kufanya, kazi nzuri.
Mwanangu.
Hizo kazi sio nzuri.
Mwanangu, wewe huyo hapa mtoto wangu. Mwanangu huyo. Mtoto wangu.
Ah, we matupa na unazingua kichizi mwanangu ana. Alafu umekuja maskani na kisigara chako kali mali uje kuungaunga kwetu sisi.
Da, blaza matupa tu bongo naelewa nini mdogo wako?
Ah, ndio hivyo kama unasema matupa basi hapo umekutana na ngadu akili sifuri sura ya mama mfalme mama sera. Umeiona container? Umeliona container hilo?
Umelibona.
Lina nini sasa hilo? Bwana umelibona lina nini hilo?
Never know.
Wao kwa babu, eti never know. Kaga hivyo hivyo.
Tatizo dogo unajua nini? Sio ni mapepe.
Mwanangu.
Oya.
Inakuwaje mwanangu?
Si mabraza tunajua mambo yote michongo.
Chapu basi mwanangu, wai ndio hivyo.
Umeelewa?
Safi.
Nakuja mwanangu, nakuja mwanangu. Hai hai mwanangu.
Mwanangu. Wewe mwanangu. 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 Mtoto wangu, mwanangu.
Oya. Anakuja huyo mwamba hapa.
Fresh.
Unaelewa mdogo wangu?
Tumsikilizie. Ah, ni aje man?
Vipi mwanangu? Nakuaje?
Kata.
Niambieni kwanza.
Baridi inakuaje babu?
Oya. Hapa hatuna muda wa kupoteza. La msingi tukafanya tulichoagizwa, then mambo mengine yaendelee.
Au si?
Tuamshe.
Sikiliza basi dogo. Wewe tusubiri hapa hapa.
Babe mtu mzima hapo.
Oya, twenzetu hapo.
Aipinga mwenyewe babe hapo.
Basi hapo baridi dogo, unajua?
Ubabe.
Fresh.
Eti mama. Mama, Dula ni mwanao? Mama, Dula ni mwanao? Naomba basi niambie mama. Mama, ukiniambia Dula kama ni mwanao kweli, nitakufanyia chochote unachotaka mama yangu. Kweli? Mama, niambie basi, Dula ni mtoto wako kweli?
Afande Dunia.
Vipi kaka?
Sasa hivi naona kama kidogo kuna kiutulivu, lakini kipindi cha nyuma nyuma pale uhalifu ulikuwa umezidi sana. Sasa hivi kidogo naona kama nchi inaelekea kuzuri eh?
Ya, nadhani ripoti ya mwezi uliopita inaonyesha kuwa magenge ya uhalifu mtaani pia na maeneo baadhi imeweza kupungua, lakini jitihada inabidi ziweze kuongezeka ili kuona tunaweza kufuta kabisa vikundi.
Samahani kidogo, mkuu anapiga simu. Yeah, hello? Ya, nakupata. Ya, nipo na Afande Dunia hapa. Ah, okay. Ya, tuko vizuri tuko vizuri. Ya, hata sasa hivi tunaweza kutoka.
Hatutahitaji msaada hata kidogo au kuna la ziada? Okay, sawa. Okay, sawa sawa sawa.
Dula ni mwanao. Mama, niambie basi.
Mama. Mtoto wangu. Mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Tunaweza kutoka ya ndio mkuu, ndio. Okay, sawa.
Afande, kuna nini tena? Kuna changamoto yote?
Mkuu kapiga simu hapa. Lile kundi la Ngadu Gang lishaharibu tayari huko.
Oh, Ngadu Gang ndilo kundi la mtaa wa pili la pale.
Au washaenda kuchukua mzigo mwingine na wanaelekea sehemu husika.
Unalihitaji.
Sasa kabla hujafika hiyo sehemu, natakiwa tuwawahi kabla hujafika.
Afu lile kundi Ngadu Gang, Ngadu ana mwenzake ambaye ukimuona huwezi ukamtarajia, anaitwa Sharks, Dula Sharks. Ni mpole lakini huwezi ukamtarajia, na naamini yule Dula Sharks ndo anayesuka mipango yote. Yule Ngadu anatumiwa tu kama kuwa mbele ngao. Kwa hiyo nadhani tuweze kujiandaa kama tuweze kuja la kwenda kulifanyia nini la kazi sasa hivi jambo hili.
Moyo wangu hauna tulizo, kila nampenda na nijeruhi, maumivu mfululizo, furaha imeniaga kwa heri, tapata lini tulizo? Nimechoka kumia, nimechoka, mapenzi yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza, yananiumiza, mapenzi yananiliza.
Oh, okay. Amekupatia location lakini location.
Kanipatia kila kitu na akasema ni haraka sana, yani haitakiwi hata kwenda kuchukua nini, hata kwenda kuchukua sare tutachelewa.
Okay.
Natakiwa chap kwa haraka.
Basi twende. Twende sasa hivi.
Lakini
Tulizo, kila nampenda na nijeruhi.
Tulia. Tunataka kibuda.
Sikia, sisi hapa hatuhitaji mbambamba wala mbambumba. Tunachohitaji ni mzigo wetu.
Kipanga, mbona unamfukuza mama kafanyaje?
Mbona unamfukuza mama? Hivi una akili kweli? Yule ni mama au ni chizi? Yule kila siku anakuja gengeni kwangu, anakula ndizi, anakula na machungwa. Mimi ninamkaushia. Ila umeona anachokifanya leo? Kala ndizi, alafu kaondoka na kichani kizima. Alafu nasema yule ni mama? Yule sio mama, yule ni mwizi. Nipishe njia bwana. Wewe vipi?
Unamdai shilingi ngapi?
Sawa, mzigo mtapata, lakini watoto wangu naomba mniachie salama. Fanyeni chochote, lakini sio watoto wangu. Nawaomba, mzigo upo kwenye begi la shule, naomba uende kwa Fati.
Wewe hiyo haikuhusu. Na mdai shilingi ngapi? Wewe hiyo haikuhusu. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Ndio usema unamdai shilingi ngapi ili nikulipe sasa hela yako?
Na mdai 2000 unasemaje?
Ndio utulie sasa.
Alafu siku nyingine usiingilie mambo yasiyokuhusu.
Moyo wangu hauna tulizo, kila nampenda na nijeruhi, maumivu mfululizo, furaha imeniaga kwa heri, tapata lini tulizo? Nimechoka kumia, nimechoka mapenzi yanayaleta.
Jisalimishe Dula. Jisalimishe Dula. DULLAH SHARKSI. Utakuwa mikono salama Dula. Jisalimishe. Shenzi, utampata tu basi. Kamata.
Oya, mwacheni huyo mtoto, la sivyo nitakata vichwa vyenu nyote, nitafanyeni nyie ndo sadaka. Mwacheni.